Tugeukie gumzo letu hii leo ambapo tunaangazia matamshi ya rais wa Marekani Joe Biden kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hawezi kusalia madarakani. Matamshi hayo yamesababisha ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanadiplomasia kote duniani. Mmoja wao ni mwanadiplomasia mkongwe wa Marekani Richard Haass ambaye katika ukurasa wake wa Twitter amesema maoni hayo yamefanya hali kuwa mbaya zaidi na hatari zaidi. Muda mfupi baadaye, waziri wa ulinzi wa Marekani Antony Blinken alikanusha taarifa hizo. Sasa ili kuchambua hilo kwa kina, nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab na balozi mstaafu Hamisi Kagasheki kutoka Tanzania. Na kwanza nimemuuliza Kagasheki, matamshi hayo ya Rais Biden yana athari gani kidiplomasia?
Hakika kwa mtizamo wangu mimi binafsi naona kwamba kwanza taifa lake ni taifa kubwa, ni taifa linaloongoza duniani. Kwa hiyo tungetarajia ama tuseme baadhi yetu tungetegemea hata kama angekuwa katika crisis ya namna gani, matamshi yake lazima yawe constraint kidogo, yawe yani matamshi ambayo yanaendana na hadhi ya taifa lake. Lakini sasa anapozungumzia kama alivyonukuliwa na tulivyomwona katika vyombo vya habari akisema kwamba rais wa Urusi hawezi, maanake hawezi kuendelea kuwa madarakani, kwa kweli ni hatari kubwa sana, kubwa kubwa sana. Maanake hawezi kuendelea kuwa madarakani. Sasa mtu unajiuliza, nchi yenyewe ni Urusi, huyu mtu ana nuclear capability kama wewe na ana arsenal kubwa kama ya kwako wewe. Sasa unamtoaje madarakani kwa kauli za namna hii, ama kwa vita ama kwa nini? Kwa kweli sio kauli ambayo ni njema katika mtizamo wangu, na hasa inapotoka katika taifa kubwa na taifa ongozi kama la Marekani.
Naam, sio kauli ambayo ni njema. Ahmed Rajab, umekuwa ukifuatilia mzozo huu wa Urusi kuivamia Ukraine kwa muda sasa, ni wiki ya 5 sasa, na kila mtu anajiuliza matamshi haya yanamaanisha nini? Je, ni kwamba Marekani inataka kuchukua nafasi ya juu zaidi, au usemi huu unaweza ukatafsiriwa vipi kwa mtizamo wako Ahmed?
Ninavyoona ni kwamba kuna wenye kutafsiri ya kuwa labda Bwana Biden alikuwa akiashiria kuwa Marekani inajiandaa kumwondosha au inafanya njama za kumwondosha Putin kutoka kwenye madaraka, lakini Marekani yenyewe imekanusha na imesema kwamba haina dhamira ya kuleta mageuzi katika ya utawala katika Urusi. Lakini tena kwa vile kuna shutuma nyingi dhidi ya Biden, si jambo la kustaajabu kuona kwamba Marekani inakanusha. Inaweza kuwa pengine kweli ina mkakati huo, lakini Biden akamponyoka yale maneno na akasema bila ya kuzingatia nani anasikiliza na anazungumza na nani.
Naam, ni kweli huenda maneno yalimponyoka, na kama unavyosema waziri wa ulinzi wa Marekani Antony Blinken muda mfupi tu baada ya matamshi hayo kupeperushwa ya Rais Joe Biden amejitokeza wazi na kusema Marekani haina mbinu, haina mipango au mkakati wa kuondoa uongozi wa Urusi. Lakini nirudi kwako Balozi Hamisi Kagasheki, wewe umekuwa mwanadiplomasia kwa muda mrefu. Rais Putin amekuwa akitaja tu kwamba kuna ukosefu mbaya wa nidhamu au kuna madharau kutoka kwa viongozi wa mataifa ya Marekani, Uingereza na Ulaya kwa ujumla. Je, matamshi haya huenda yakamtia shime sasa ya kuthibitisha yale ambayo amekuwa akidai?
Mimi mtizamo wangu nadhani anaweza Putin akasema yale anayeyasema, lakini nafikiri ndani na huku chini ni kwamba wakati Soviet Union ile Urusi ilipokuwa inasambaratika pale na ile pact ya Warsaw na yenyewe ikawa imeondoka, of course NATO ilibaki, lakini yalikuwepo makubaliano ya aina fulani kwamba mipaka yao labda itaishia katika maeneo fulani. Sasa wanapoona kwamba nchi kama Ukraine inavutwa sasa kwamba ingie either NATO ama ingie katika European Union, hii of course inaongeza sasa mipaka ambayo kwa Urusi inaona sasa ni kama wanawaingilia ndani, na kwa masuala ya kiusalama inawaletea hatari zaidi ya kusema kwamba sasa hawa watu ambao wamekuwa mahasimu wetu kwa muda katika Cold War na kadhalika, sasa ndio wanakuja kabisa mlangoni kwetu. Kwa hiyo anatumia hili, lakini ni jambo ambalo nadhani katika mtizamo wangu mie wao wana kihistoria, lina historia yake katika mtizamo wangu, na naona kidogo wanaona hilo hawawezi kukubaliana na nchi za magharibi kusema wanaweza wakasukuma mipaka yao ikenda mpaka mlangoni mwa Urusi.
Naam, yote haya yanapoendelea, Ahmed Rajab, kuna juhudi ambazo zinaendelea kwa sasa za kuweza kuleta upatanishi. Tunajua kwamba Rais Volodymyr Zelensky amesisitiza kwamba aweze kukaa katika meza ya mduara pamoja na Rais Putin, jambo ambalo bado halijafikiwa. Watu wa Putin wanasema bado hakuna sababu za kutosha za mkutano huo. Sasa matamshi kama haya yanaweka wapi juhudi hizo?
Juhudi hizo kwa sasa inaonyesha kwamba hazijafua dafu, na si ajabu kwa sababu Urusi inataka kuonyesha kwamba imepata ushindi wa kiasi fulani kwanza kabla ya kuridhia kuwa na mazungumzo, na muhimu zaidi kabla ya kuridhia matakwa ya Zelensky ya kutaka Urusi iondoshe labda majeshi katika sehemu fulani au isimamishe mapigano. Kwa hivyo mpaka sasa nafikiri Urusi haikufika kile kiwango cha kujiona kwamba imejizatiti vilivyo kama ilivyokuwa imepanga, kwa sababu ilikuwa itazamiwa kwamba itaingia kwa urahisi katika Ukraine na pengine hata kuingia mji wa Kiev. Kwa sasa ilikuwa imetazamiwa kwamba itakuwa ishaingia katika mji mkuu wa Ukraine, lakini hali halisi inaonyesha kwamba hayo mambo hayajatokea na kuna upinzani mkubwa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Na vile vile tusisahau pia kwamba kuna propaganda nyingi zinazotolewa na upande hasa wa nchi za magharibi kuonesha udhaifu wa Urusi, nyingine za kweli, nyingine za uongo, lakini muhimu ni kwamba ni dhahiri ya kuwa Urusi haikufika pale ilipokuwa inataka kufika ili kuonesha kwamba ina nguvu za kutosha za kuweza kuridhia mambo fulani fulani.
Naam, Urusi ubabe wake wa kijeshi, ubabe wake wa kivita umepitia mtihani mkubwa katika wiki 5 hizi, na kama unavyotaja Ahmed Rajab, ni kweli kwamba wengi ambao wako huku nje walitazamia kwamba katika muda wa labda wiki moja, majuma mawili itakuwa tayari kazi imekamilika, lakini inaonekana bado. Nirudi kwako Balozi, yote haya yanapoendelea, swali ambalo mimi hupenda kuuliza ni je, kuna suluhu la kudumu linaloelekea kupatikana au bado ngoma ndio mwanzo imeanza kupigwa?
Mimi nimekubaliana na Ahmed Rajab hapa anapoeleza juu ya Urusi, lakini pia niseme kwamba Putin nafikiri angekuwa mkweli zaidi na kuona kwamba hali hii ya kusema kwamba anaweza akashinda vita hii, sioni kama anaweza kweli akaishinda vita hii. Vita hii itakuwa na madhara makubwa nje na ndani ya Urusi na katika Europe kote huko mpaka huko kote kwingine, na nadhani wangekubali, hakuna njia nyingine. Ukitizama siasa za Ukraine zilivyo yenyewe, Ukraine ni taifa ambalo limegawanyika kwa kihistoria. Kuna watu mle ambao kabisa wana munasaba kabisa na Urusi, lakini kuna wengine hawana. Ukitizama hata dini zao, kuna hao ni Wakatoliki, hawa ni Maorthodoksi kama wengine, kama walivyokuwa Warusi. Kwa hiyo ziko tofauti ambazo ni kubwa hata katika misimamo yao ya kisiasa. Sasa hii hali haiwezekani kwamba wanaweza wakamaliza mizozo hii na wakaleta amani katika eneo hili kupitia nguvu za kijeshi. Njia iliyokuwepo na hapo nadhani Putin angeweza akaona kwamba hawezi akaendelea na vita hii. Ingekuwa ni vita siku moja, siku mbili, wiki moja sawa, lakini vita ikishakwenda kwa muda mrefu inakuwa na madhara makubwa zaidi, na hata inaweza ikafikia katika hali yake yeye mwenyewe kama kiongozi pale. Sisemi kwamba ina nani, lakini naona inabidi kwa kweli wapate suluhu ambayo itatokana na mazungumzo ambayo itabidi uende mezani, lakini vinginevyo kusema kwamba watapata suluhu kivita, kwa kweli silioni.
Suluhu la kivita halipatikani, ndivyo anavyosema Balozi Hamisi Kagasheki. Ahmed Rajab, kwa kumalizia, kwa mtizamo wako, je, kuna nuru gizani?
Nuru ipo, lakini naona iko kwa mbali hivi. Kwa sasa hatujafika huko bado, na alivyosema balozi Hamisi hapo ni kweli kabisa. Vita hivi Urusi haitoweza kushinda kwa mapigano, kwa vita. Kwanza Urusi yenyewe hivi sasa inasemekana kwamba ina ukosefu mkubwa wa silaha na zana za kivita, ikiwa pamoja na makombora yale yenye kuongozwa yanaitwa guided missiles. Hasa ukosefu huo unatatiza jitihada zake za kupata ushindi wa haraka. Lakini mazungumzo yakifanyika, nafikiri kuna uwezekano wa hiyo nuru uliyotaja ikaonekana, lakini itakuwa ni kazi pevu. Si jambo rahisi kuifanya Urusi ikubali kuridhia iliyokuwa ikiyashikilia miaka yote hii na vile vile Ukraine kuachia nchi yao ivamiwe kukaliwa na Urusi, kinavyotaka Urusi kufanya.
Naam, ni matamshi yake Ahmed Rajab, mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa, akisema kwamba suluhu linawezekana, nuru ipo, lakini iko kwa mbali. Na